Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hoja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kutoka Marekani kumchana makavu mama mzazi wa Zuchu bana, baada ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba amekuwa akihangaika muda mrefu sana kutafuta mwanaume ambaye ataishi naye katika swala zima la kumtoa kwenye usingo aliokuwa nao tokea achane na baba mzazi wa Zuchu bana. Amekuwa ni mtu ambaye akiwa single kwa muda mrefu sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya mama mzazi wa Zuchu kufunguka kusema kwamba amekuwa akihangaika kutafuta mwanaume lakini amekuwa akikosa na mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye akisumbuliwa na vijana wadogo kwenye DM yake ya Instagram. Mange Kimambi bwana amemchana makavu mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba hiki ambacho anazungumza kusema kwamba hawahitaji vijana wadogo, yeye amekuwa ni mtu ambaye akihitaji mwanaume ambaye mwenye lika lake na mwanaume ambaye ataendana naye kimaisha, amekuwa ni muongo bana. Yeye ndio amekuwa ni mtu ambaye akiwasumbua sana vijana wadogo. Ifahamike kwamba wamama kutoka visiwa vya Zanzibar bana wamekuwa ni watu ambao wakiwa na matamanio sana na vijana wadogo, kwa maana ya kwamba wakiwa wanahitaji kutokana na damu zao kuwa changa ili waweze kuwalizisha bana. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba hiki ambacho anazungumza mama mzazi wa Zuchu sio kitu cha kweli bana, ni kitu cha uongo. Yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye akiwasumbua sana vijana wadogo ili aweze kuishi nao, na message zake ambazo akiwa anawasumbua hao vijana anazo, alikuwa anamsubiri tu mama mzazi wa Zuchu aje kwenye 18 aanze kumlipua. Kiukweli amemshukuru sana Mungu kwa sababu tayari ameshaingia kwenye 18 yake, na kesho kutwa watu wakae tayari kwenye Mange Kimambi app ataachia na kuvujisha hizi message za mama mzazi wa Zuchu akiwa anawatumia hawa vijana bana kuwahitaji kimahusiano. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu kwenye moja interview ambayo amekuwa akihojiwa na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania kusema kwamba amekuwa akisumbuliwa sana na vijana wadogo kwenye DM yake, kumbe amekuwa kama vile amefanya vice versa hivi, yeye ndiyo ambaye anawasumbua vijana wadogo katika swala zima la kuwahitaji kutoka nao kimahusiano bwana, kutokana na tabia zao za mama kutoka huko Zanzibar. Wamekuwa ni watu ambao wakitamani sana damu changa ili waweze kuhalizisha bwana. Alisikika mama mzazi wa Zuchu akisema ya kwamba vijana bana wamekuwa ni watu ambao hawana nidhamu kabisa, wamekuwa ni watu ambao wakini DM kila siku kuhitaji nitoke nao kimahusiano, lakini mimi nimekuwa nikiwakataa kila siku kusema kwamba mimi siwezi kutoka na kijana mdogo yoyote yule, kwa sababu tokea nimeanza maisha yangu sikuwahi kutoka na kijana mdogo yoyote yule, kutokana na umri wangu kuwa au ruhusu kutoka na kijana mdogo. Na kile ambacho amekuwa akizungumza kusema kwamba wanahitaji kuwa na wamama ili waweze kuwakomoa, ili waweze kuwapa pesa, na mimi sina pesa za kuwapa. Na pia ndio sababu nyingine ambayo imepelekea mimi kutohitaji vijana wadogo, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakitamani sana wakiwa na matamanio ya pesa bana, kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wamekuwa wakiwaiga vijana wenzao wale ambao wanatoka na wamama. Kwa hiyo mimi bana wanikome, kwa sababu sihitaji kutoka na kijana yeyote yule mdogo, mbadala wake nahitaji kuwa na mwanaume ambaye atakayekuwa anaendana na mimi umri ili tuweze kuishi maisha ambayo yeye atanitoa mimi kwenye usingo ambao nilokuwa nao bana. Alimaliza kuzungumza mama mzazi wa Zuchu baada ya kuzungumza kitu kama hicho, kusema kwamba vijana wamekuwa wakimsumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba wanahitaji kutoka naye kimahusiano bwana, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kutangaza kusema kwamba anahitaji mwanaume ambaye ataishi naye katika kumtoa kwenye usingo ambao alikuwa nao, maana tokea achana na babake na Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye amekuwa single kwa muda mrefu sana. Baada ya hayo ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu bana, tumeona Mange Kimambi bana amemchana mamake na Zuchu kusema kwamba ni muongo, yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye akisumbua vijana wadogo kuhitaji kutoka nao kimahusiano bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kumsanua mama mzazi wa Zuchu bana. Mange Kimambi bana amekuwa ni mtu ambaye akiwaandama sana familia ya mwanadada Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe, lakini vile vile amekuwa akimwandama sana bwana mkubwa Diamond Platnumz bila sababu yoyote. Wamekuwa ni watu ambao wakimuuliza sana mwanadada Mange Kimambi kwa nini amekuwa akiandama familia hizi, lakini jibu lilikuja ni kwamba mwanadada Mange Kimambi amekuwa Ni mtu ambaye akitafuta sana content kutoka kwa familia hizo, kwa sababu ni familia ambazo zinafuatiliwa sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile akiposti kwenye ile application yake ya Mange Kimambi app, amekuwa ni mtu ambaye akipata sana wafuatiliaji kutokana na kuwazungumzia hao. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akauki kuwazungumzia hawa watu ikiwemo Diamond Platnumz, lakini vile vile familia ya mwanadada Zuchu bana, kwa sababu inamuingizia chochote kitu. Kwa sababu hata tulisikia kuna kipindi fulani mwanadada Zuchu alisha kufungua kusema kwamba hawawezi kuishi bila mimi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakitafuta content kila siku ambazo zinanihusu mimi ili waweze kujipatia kipato, akiwa na maana kwamba amemchana mwanadada Mange Kimambi kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwafuatilia sana ili aweze kupata content bwana. Hata hiki ambacho kinaendelea huenda ikawa labda Mange Kimambi ametunga tu lengo na nia ili kujipatia wafuatiliaji bwana, kutokana na maisha ya mama mzazi wa Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe yamekuwa akifuatiliwa sana na baadhi ya watu, ndio maana ameamua apite na upepo wa mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba yeye mama mzazi wa Zuchu ndiyo ambaye anasumbua sana vijana kuwahitaji kimahusiano, wala sio hao vijana wakimsumbua mama mzazi wa Zuchu, kwa sababu kumekuwa na wamama wengi sana. Kwa nini yeye mama mzazi wa Zuchu ndio asumbuliwe na hawa vijana bwana? Kwa hiyo amekuwa akimclash na kusema kwamba ni kauli za uongo ambazo anazungumza mama mzazi wa Zuchu, ila yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye akiwataka hao vijana wadogo bwana. Lakini kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba mamake na Zuchu bana alizungumza kusema kwamba anahitaji mwanaume wa kuishi naye, lakini sio kijana mdogo bana. Lakini Mange Kimambi bana amekuja kusema ya kwamba mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni muongo, ila anahitaji vijana wadogo kwa sababu anaamini ya kwamba damu zao zimechangamka katika swala zima la yeye kulizishwa katika mahusiano, sasa katika swala zima la mambo ya chumbani bana. Ni kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kumkosoa mama mzazi wa Zuchu. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi unaisha kwamba ni cha kweli au tu anataka kumchafua mama mzazi wa Zuchu kwa hiki ambacho amezungumza kusema kwamba amekuwa akisumbuliwa sana na vijana wadogo kwenye DM yake Instagram. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.